Yes. Kwa majina anaitwa Daniel Enoch Mbwanga maarufu kwa jina la MJUKUU wa Yesu au MC Tall, mrefu kuliko watu wote duniani, ila ukiwa mbali huwezi kuniona. Sogea kwa karibu, sikia nazungumza nini. Sasa hivi niko pande za Geita, mkoa wa Geita, kwenye dhahabu, na ukiangalia kwa umakini nyuma yangu huko ndiko kwa mchungaji Chamosi Polepole. Niko maeneo haya tunafanya huduma. Niko na kadogo hapa katajitambulisha kenyewe, ni kanani?
Matias Filimoni Mlolasa Ikingo.
Matias nini, Mate nini?
Matias Filimoni Ikingo.
Matias Filimoni Ikingo.
Ndio.
Maana ya Ikingo ni nini?
Sifahamu baba, hajatuambia.
Hajawahi kuambia.
Ndio.
Inabidi ukafanye mchakato leo ukaulize maana ya Ikingo ni nini. Unaweza ukashangaa ni Kikingo.
Hapana.
Ni jina la babu eh.
Ndio.
Sasa kama jina la babu mbona inaitwa wewe?
Ah, mimi sikuwaga naitwa Ikingo, huwaga naitwa Mlolasa.
Ulikuwa unaitwa Mlolasa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unaitwa nani kwa mfano?
Matias.
Matias. Kwa hiyo popote utakapokutafuta ukuite Matias.
Ndio.
Basi mimi lengo la kukuita hapa nataka nijue. Unasoma?
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi?
Darasa la tano.
Darasa la tano. Wewe unapenda kuimba kama sikusema?
Ndio.
Una nyimbo zako tayari?
Ndio.
Maana kuna mahali nilikuona ukiwa unaimba. Sasa sijui tayari una nyimbo zako.
Hapana, tuko na yule na hao tuko familia nzima yote washiriki ni watatu.
Kwa hiyo mnaimba familia nzima.
Eh.
Yaani wewe pamoja na baba na nani na kadhalika wote mnaimba.
Ndio.
Okay. Unaweza kaniimbia wimbo mmoja kati ya nyimbo ambazo mnaimba pamoja na familia yako?
Ndio.
Imba tuone.
Natamani niwe rafiki wa Mungu kama Adamu na Eva, natamani nisikae mbali na Mungu nimsikilize. Natamani niwe rafiki wa Mungu kama Adamu na Eva, nisikae mbali na Mungu.
Voice, voice.
Oh, niongee naye kwa furaha, hata kidogo, nimuheshimu siku zote, anifundishe kumtii, oh, aniongoze kila siku maishani mwangu nimpende.
Ehe. Hapo. Subiri, subiri. Unatamani kuwa rafiki kama Adamu na Eva? Yaani unataka kuwa na urafiki kama Adamu. Kwani Adamu na Eva walikuwa na urafiki gani kwa mfano?
Walikuwa na urafiki pamoja na Mungu.
Nikajua walikuwa na urafiki wa wanandoa. Basi hamna shida. Sasa hebu niambie, nimekusikia mahali fulani ukiwa unaimba wimbo wangu. Wimbo gani ambao unaimbaga mimi? Wimbo wangu mimi yani.
Nyororo.
Nyororo. Una uwezo wa kuimba kuanzia kama beti mbili tatu?
Naweza.
Hebu imba kwa voice ni wasikilizaji wa kusikiliza hapa, waonaje? Waonaje kama mimi?
Nimeishi maisha ya shida kwa muda mrefu bila kujua mimi niko kifungoni, nimefungwa. Nimetembea na mnyororo sehemu nyingi, eti nikijua kwetu ndivyo tulivyo. Nimeishi maisha ya shida ya umasikini, eti nikijua kwetu ndivyo tulivyo. Nashukuru siku moja
Katika pita pita yangu nilikuta injili ya Yesu inahubiriwa,
ndipo nikampokea Yesu chanzo cha furaha yangu.
Hebu tafakari na wewe mwenzako, nilifunguliwa na Yesu. Twende kwenye beti lile la mwisho. Lile beti la mwisho linaimbwaje?
Haiweze.
Sio ile. Kuna
Ule mnyororo niliyokuwa nazunguka nao aliukata Yesu, sasa nimeshausahau. Huo mnyororo wa huzuni unazunguka nao, ulete kwa Yesu mara moja utausahau. Aliyotenda kwangu siwezi maliza kusimulia. Amenipa amani, ninachoimba nina uhakika nacho. Yawe.
Umesahau kwenye yawe. Haya, barikiwa.